Hi beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza jinsi ya kutumia njia ya asili kabisa kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Namaanisha wale ambao wana matumbo ambayo yananing'inia kwa chini, wale ambao wana matumbo yaliyokatika, wale ambao wana matumbo makubwa, wale ambao wana matumbo ambayo yamegoma kupungua. Njia hii itasaidia sana kuweza kupunguza matumbo yao kwa 100% na matokeo ni mazuri sana kwa kutumia njia hii salama kabisa na ni nzuri. Kama utakuwa mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nimekuletea njia ya asili kabisa ya kupunguza tumbo. Wale watoto wa mjini, wale wajanja kabisa wanahitaji kuwa na matumbo madogo flat. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na tangawizi, na hakikisha uwe na tangawizi mbichi. Tangawizi mbichi ina virutubisho na pia ina vitamini za kutosha ambayo inasaidia sana kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Pia unahitajika kuwa na ndimu au limao. Ndimu ina vitamin C, yani utajiri mkubwa wa vitamin C uko katika ndimu. Vitamin C ambayo iko katika ndimu ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kupunguza yale mafuta ambayo hayahitajiki katika tumbo lako na kukuacha na tumbo dogo. Pia nahitajika tuwe na apple. Apple ni nzuri sana katika kupunguza tumbo. Kuna wale ambao wana matumbo mabishi kabisa ambayo hayataki kupungua, basi apple ni suluhisho lako. Apple ina nutrient, yani virutubisho, na pia ina vitamins ambazo zinasaidia sana katika kupunguza hilo tumbo lako na kukuacha na tumbo dogo kama la mtoto mdogo au tumbo flat wajanja husema. Hivyo basi, kwa kutumia vifaa hivi ambavyo unaviona katika kamera yako, ndivyo vitakavyokusaidia kuweza kupunguza tumbo lako ndani ya siku 5 tu peke yake. Tumbo lako litakuwa limepungua, na kama litakuwa limeenda vizuri basi litakuwa limekwisha kabisa. Jinsi ya kutengeneza vifaa vyetu. Kwanza kabisa utatafuta kisu ambacho kiko safi na salama, na baada ya hapo utaanza kukata apple lako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na anza kukata katika vipande vidogo vidogo. Inategemea wewe vipande gani ambavyo unavyovihitaji, ila kwa mimi nimekata vipande hivi hapa. Nadhani utakuwa unaviona jinsi ambavyo vinavyofanana. Baada ya kupata vipande hivyo, hiki kipande kilichobakia na kitoa. Kwa hiyo hivi vipande ndivyo tutakavyovitumia katika dawa yetu. Baada ya kumaliza kupata vipande vyako hivyo, kinachofuatia utachukua tangawizi yako, na ukishachukua hiyo tangawizi yako hakikisha umeiosha vizuri, hakikisha umetoa udongo wote ambao uko nje ya tangawizi yako, na baada ya hapo utaanza kuikata tangawizi hiyo katika vipande vidogo vidogo, na tafadhali usiimenye tangawizi yako. Baada ya kumaliza kukata na kuhisi size ambayo unaitaka imefaa, tafadhali utaweka pia pembeni. Usiweke tangawizi nyingi, hakikisha weka tangawizi ya kukadiria. Baada ya kuwa umemaliza kupata tangawizi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika kamera yako, kinachofuatia utachukua ndimu yako, na kama hauna ndimu nimekwambia unaweza ukatumia pia limao. Na baada ya hapo utaanza kuikata hiyo ndimu yako katika vipande vidogo vidogo, lakini hakikisha ndimu yako hiyo uwe umeiosha kwa kutumia maji safi na salama. Na baada ya kumaliza kupata vipande ambavyo unavyovihitaji kwa ajili ya dawa yako ya kupunguza hilo tumbo lako ambalo halihitaji kupungua, basi unachotakiwa kufanya utakuwa na vifaa hivi hapa vitatu. Hapa tuko na ndimu, hapa tuko na tangawizi, na hapa tuko na apple, na katikati tuko na maji safi na salama. Kwa hivi ndivyo vifaa ambavyo vitapunguza hilo tumbo lako ndani ya siku 5 tu peke yake. Jinsi ya kutengeneza, tafadhali tafuta sufuria ambayo iko safi na salama ambayo wewe unayoiamini, na baada ya hapo weka vitu vyako vyote katika hiyo sufuria yako. Na baada ya kumaliza kuweka katika hiyo sufuria yako, tafadhali chukua maji yako ambayo umeyapata na uweke katika hiyo sufuria yako kama jinsi ambavyo mimi ninaweka hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaona maji yangu jinsi yanavyofanana. Hakikisha uwe na maji mengi sana ya kutosha, yani inaweza ikawa nusu lita au unaweza ukachemsha pia lita 1 kamili.
Na baada ya kumaliza kuweka hapo katika sufuria yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, je, unajua kitu gani ambacho kinafuatia? Utaiacha sufuria yako hiyo kwa muda wa dakika 5 pasipo kuyagusa maji hayo, na baada ya hapo nenda katika jiko lako na uanze kuyachemsha vizuri kabisa. Hakikisha yanachemka kwa muda mrefu zaidi ili kuweza kufanya yale maji ambayo utayaweka mule yaweze kubadilika rangi na kuwa na rangi nyingine kabisa, yani vitamin zote ambazo ziko katika vifaa vyote ambavyo tumevitumia ziingie katika hayo maji yako. Na baada ya kuwa umemaliza kujiridhisha kuwa maji yako yamebadilika rangi, maji yako yamechemka vizuri, sasa twende katika studio. Baada ya kuwa umemaliza kuchemsha vizuri, tafuta glasi yako, tafuta kikombe au kifaa chochote ambacho uko nacho. Na baada ya hapo, chukua sufuria yako hiyo ambayo iko na maji ya moto kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na baada ya kumaliza kuchukua sufuria yako hiyo, tafuta chujio ambalo liko safi na salama, lakini napendekeza utumie chujio kama hili la kwangu. Epuka sana kutumia chujio la plastiki kwa sababu chujio la plastiki kwa afya inakuwa sio nzuri. Hivyo basi utaanza kuchuja maji yako hayo taratibu kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nachuja maji yangu haya. Ngoja nichuje maji yangu alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinachofuatia baada ya kumaliza kuchuja. Baada ya kumaliza kuchuja vizuri kabisa maji yako hayo, sasa maji yako yatakuwa yanafanana kama hivi. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo yanavyofanana. Sasa dawa yetu iko tayari kwa ajili ya kutumia. Dawa hii anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kupunguza tumbo lake. Wale ambao wako na matumbo ambayo yananing'inia, wale ambao wako na matumbo ambayo yamekatika katika, wale ambao wako na matumbo makubwa kabisa, wale ambao wako na matumbo ambayo yamegoma kupungua, tafadhali tumia dawa hii kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Tumia dawa hii kwa kunywa asubuhi na jioni. Hakikisha pindi unapokuwa unakunywa asubuhi, kunywa dawa yako hii kabla haujanywa chai au kuweka kitafuno chochote, yaani lisali moja kabla ya chai yako. Na baada ya kumaliza hapo, jioni, yaani usiku utakunywa. Baada ya kula chakula chako cha usiku, utakunywa maji yako haya yawe nusu lita na yawe yakiwa na hali ya uvuguvugu na ila sio hali ya umoto. Na baada ya hapo utaendelea kutumia maji haya kwa muda wa siku 5 huku ukiangalia matokeo ya tumbo lako jinsi yanavyokuwa. Kama tumbo lako litakuwa limepungua kabisa, tafadhali naomba comment chini katika comment section. Na kama tumbo lako litakuwa ndani ya siku 5 halijapungua vizuri, tafadhali utaweza kuendelea kunywa maji haya mpaka pale utakapoona tumbo lako limekwisha na kuwa dogo kabisa kama jinsi ambavyo wewe unavyovihitaji. Na hiyo ndio siri kubwa sana ya kutumia maji haya katika kupunguza tumbo lako, na pia inafanya kazi kwa 100%. Ukitumia maji haya hauhitajiki kufanya diet yoyote, hauhitajiki kuifanya mazoezi yoyote, labda yakiwa mapendekezo yako ya kufanya mazoezi, basi unaweza ukaendelea kufanya mazoezi yako, na hata kama utakuwa unapenda kufanya diet, basi pia itakuwa ni mapendekezo yako ya kuendelea kufanya diet zako unavyozifanya, lakini sio lazima kufanya mazoezi wala kufanya diet yoyote ile. Kama utakuwa na matatizo yoyote ya kiafya, mfano una allergy au una ulcers au una acid au una gesi, ni vizuri sana ukawasiliana na dokta wako kabla ya kutumia maji haya ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi siyo daktari. Hivyo basi, siri kubwa ya maji haya ni kuyatumia pindi yakiwa yenye uvuguvugu. Tafadhali usinywe maji haya yakiwa yana hali ya ubaridi. Hivyo, hiyo ndio siri kubwa sana ya kupunguza tumbo lako ukiwa nyumbani kwako. Kama haujui, kuanzia sasa umejua. Matumbo mabishi sasa ni basi. Kama utakuwa umependa video yangu hii, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Share video hii kwa marafiki, familia pamoja na wapendwa wako. Tuonane na video inayokuja, na mimi jina langu naitwa Cute Flora. Bye bye.